Mimi naitwa Bai Something Boy. Hii hapa ni time ya mziki shule, na kama unavyojua bwana, mziki shule ni elimu, burudani na maarifa zaidi. Mziki tunauzungumzia mziki shule ni uelewa wa jamii juu ya maana ya mziki husika ambao tunauzungumzia siku ya leo. Na niko mitaa fulani hivi, niko na mwanangu Mchizi Kichizi ambao tunapiga story kadhaa hapa juu ya mziki shule. Na ngoma ambayo tunaenda kuizungumzia siku ya leo ni ngoma ya Ali Kiba inaitwa Utu. Ni miongoni mwa ngoma sana kubwa sana ambayo K-Tuga alimbrace kakake Ali Saleh Kiba akamwambia brother, imbe wewe, mimi nimekuandikia tu, si ndio? Sasa ngoja tuone mziki wa shule leo inakuwaje. Mambo vipi baba?
Poa poa.
Harakati.
Fresh kabisa.
Mzuka ni mwingi.
Mzuka mwingi.
Hivi nikikwambia mzuka ni mwingi na ukasema mzuka ni mwingi inakuwa inaleta maana gani?
Yaani kama
Sogea mwanangu, sogea tuzungumze, mzuka ni mwingi. Inakuwa inaleta maana gani?
uko fresh, niko fresh.
Okay.
Yeah.
Ni maneno tu ya misimu ambayo yanazuka na kutokea.
Yeah.
Sawa mwanangu, mimi naamini kabisa wewe ni kijana lakini pia unafanya mziki wa Bongo Flava, si ndio? Yes, sasa nataka tupige story moja hapa kuhusu mziki wa Utu. Najua miongoni mwa ngoma ambazo kama uipendi wewe, shemeji yetu anaipenda. Uongo?
Kweli kweli.
Hivi ile ngoma unaijua?
Naijua.
Kitu gani ambacho unakipenda katika ile ngoma kwanza kabla sijaendelea mbele?
Mistari imetulia hivyo. Melody tamu, yaani mziki mzuri kiufupi. Yeah.
Hivi Alikiba alivyosema utu na utulivu, alikuwa anamaanisha nini? Alikuwa anamaanisha utulivu au alikuwa anamaanisha utu ambao tunaujua sisi katika jamii?
Kwa mimi ninavyojua amaanisha utulivu. Kwamba mtoto fulani ambaye ametulia na kila kitu hivyo. Kwa mimi ndio nilivyoelewa katika ile ngoma. Yeah.
Hivi wewe mtu akikwambia una utu anakuwa anamaanisha nini? Na akikwambia ana utulivu. Sawa, ushaniambia maana ya Alikiba alivyokuwa anamaanisha, lakini kwa wewe nikatokea nikakwambia mwanangu una utu na una utulivu, nakuwa namaanisha nini au nimelenga nini kwako?
Ukiniambia nina utu kwamba nina tabia nzuri, kwamba niko safi, yani kila kitu kimenyooka. Ukiniambia nina utulivu, yani kama labda kwenye mapenzi nimetulia, sina mambo mengi, ndio mimi ninavyoelewa hivyo. Yeah.
Na mstari gani ambao wewe unaupenda sana katika ile ngoma bwana? Kitu gani ambacho unachokipenda, chorus au mstari wote ambao unaupenda?
Chorus.
Chorus ilikuwa nasemaje?
Umebarikiwa utu na utulivu.
Asante, nilikuwa na mwanangu tunapiga story, imepewa nguvu kabisa na mabingwa kabisa hapa tuni ya Bahari Rex Cargo. Tunaendelea mziki shule. Yes bwana, another tunaendelea na story na tunaendelea kuzungumza maana ya mziki shule, si ndio? Na mziki wetu wa shule ni utu bwana. Utajua mwenyewe utu upi, wa utulivu au utu ambao Alikiba alikuwa anaumaanisha. Niko na mwanangu ambaye tunaendelea tena kupiga story. Mambo vipi kama usahau, dhamini mkubwa wa Rex Cargo, si ndio? Mambo vipi?
Safi.
Unakuita nani?
Naitwa Selemani.
Selemani we Sele. Hivi wakati unasikia ile ngoma ya Selemani inatoka na wewe jina lako, hivi ukupata matatizo yote labda mishikeli yote mtaani?
Kupata matatizo yoyote.
Wewe hauna tabia moja hapo ya Selemani?
Sina.
Kweli?
Kweli.
Kweli?
Kweli.
Sawa bwana. Mimi naamini kabisa wewe ni kijana afu young, si ndio? Unapenda sana mziki. Kuna ule mziki wa Ali Saleh Kiba unaitwa Utu, unaujua eh? Unaujua? Hivi ile ngoma wakati unaisikia siku ya kwanza ulikuwa unaisikia ulikuwa uko wapi mdogo wangu?
Kwa shule.
Ulikuwa uko shule. Ulikuwa uko shule ndo unatoka au unarudi?
Natoka.
Ulivyosikia siku ya kwanza uliona ile ngoma ni ngoma ya aina gani?
Ngoma nzuri.
Uzuri gani ambao umekufanya upende katika ile ngoma?
Mashairi.
Mashairi. Hivi mashairi ni nini kwanza katika mziki?
Mashairi nini? Mashairi ni kitu cha kuzingatia kwenye mziki.
Kwa mashairi ni kitu cha kuzingatia. Sawa, unafikiri Alikiba alikuwa anamaanisha nini kati ya utu au utulivu katika ile ngoma?
Sasa hapo mimi ndo sijajua hapo. Mimi hapo sijajua.
Lakini unavyojua ni nini kimoja hapa alikuwa anamaanisha kati ya utu au utulivu?
Utu na utulivu.
Kwa sababu pale sasa amesema utu na utulivu, si ndio? Sasa unafikiri ni kitu gani ambacho alikuwa anamaanisha?
Hapo mimi ndo sijajua sasa nini anamaanisha yani.
Okay, lakini unaipenda sana ile ngoma.
Mimi naipenda.
Na una jambo lolote la kuzungumzia kuhusu ile ngoma, labda mstari wote ambao unaupenda katika ile ngoma ukaimba kidogo kidogo?
Mimi sijui vizuri yani. Mimi ndo najua utu na utulivu yani hapa.
Asante sana mwanangu. Yes, bwana, kuna mwanangu umesikia anajua utu na utulivu tu, hajui mambo mengine yote. Ikiwa tunaimalizia mziki shule, si ndio? Na ngoma ambayo na spend sana ni Utu ambayo tuko nayo siku ya leo, na niko na mwanangu mchizi mwana Tottenham Hotspur, kama sijakosea hii hapa basi itakuwa ni England, si ndio? Inakuwaje baba?
Fresh.
Harakati, ushindi.
Good.
Mule mule.
Mule mule. Hivi mule mule na ushindi kuna utofauti?
Hamna tofauti, ni mule mule ushindi wote, mule mule wake ushindi tu.
Sasa hapo kuna mtu hajaelewa hapo, anatamani kujua. Mimi nilivyokuambia ushindi ukasema mule mule. Hebu mueleweshe unamaanisha nini?
Mule mule ndio vile umekula bagia, kala sambusa ndio mule mule wamekula wote vile vidude vidogo.
Kwa mradi wote tunaishi tu.
Hivi tunaishi yani.
Lakini haijalishi wale kula baga kala kuku.
Ni mule, yani mule mule.
Yaani fresh tu.
Fresh kama jana wanakuambia watu.
Sawa bwana mwanangu. Unasema nakuita nani mwanangu?
Mimi naitwa Beni.
Beni. Beni, naamini kabisa unafuatilia mziki na unaupenda mziki.
Yep.
Unamjua Ali Kiba?
Ali Kiba namfahamu.
Na huko si ndo mitaa yake Tabata huko, si ndio eh?
Yeah.
Hivi kuna ile ngoma ambayo inaitwa Utu, Utu na Utulivu, naamini kabisa utakuwa unaifahamu.
Yeah.
Hivi unafikiri Ali Kiba alikuwa anamaanisha nini pale kati ya utu na utulivu? Unafikiri elimu gani ambayo uliipata wakati unasikiliza ile nyimbo siku ya kwanza?
Ile nyimbo mimi nimeisikiliza. Katika ile nyimbo Utu na Utulivu, yule kaongelea ni kwenye mapenzi. Hajaongelea utu kwa mimi, yani utu kwenye maisha kama ya mazingira ya nyumbani kupendeleo, ni yule kaongelea mapenzi ya ndani mtu na mwenzie. Yani mwanamke na mwanamume kawaongelea tu kuwaeka sawa. Yeah.
Kwa hiyo sasa ni sawa, kazungumzia watu wawili. Sasa maana yake mwe tunasikia utu na utulivu. Sasa kitu gani alikuwa anamaanisha? Anamaanisha anafikisha ujumbe kwa watu, watu wana utulivu au wao wana utu.
Yani utu na utulivu maana vitu viko viwili, kuna utu na utulivu. Mwanamume siku zote sisi tuna roho, tuna kitu fulani hivi. Mwanamke siku zote anakuwa chini kwa mwanamume. Kwa wewe mwanamke awe na utu na utulivu. Yaani atulie, alizike lote la mwanamume linalotokea. Umeelewa?
Na kusoma
Unajua hata sasa hivi wewe mwenyewe ukifumaniwa na mke wako utamuelewa, utamwacha.
kwa hapa nakosa utu na kosa utulivu.
Wewe hapo umekosa utu, sio utulivu. Yaani vyote umekosa, sio utu, wote umekosa. Wewe mfumanie mke wako na mwanamume sasa hivi umuone macho kwa macho. Wewe utaelewa. Yaani hata huyo aje hadi shehe padri ndani ya askofu au mtamuelewa, naambia mimi sitaki. Lakini mwanamke akufumania wewe, utavoongea kikawa na kutulia kwa anakusamehe.
Okay.
Si hatuna utu wanaume.
Sawa, kwa hiyo maana ujumbe ambao Ali Kiba alikuwa anauleta ni utu.
Utu ya nyumba.
Asante bwana. Ndani ya nyumba.
Yep.
Sawa. Asante bwana, huyu ni mwanangu Mchizi Kichizi na tulikuwa tunapiga story mbalimbali, na kama unavyojua hii ni Mziki Shule, si ndio? Tumemaliza hivyo. Asante mwanangu.